Kipya. Mambo ya zamani yamepita, sasa hivi ni mambo mapya. Kumbe tunapozaliwa mara pili, tunapookoka, dhambi za kwanza tulizotenda zinafutwa zote, zote zinafutwa. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haijalishi nilifanya kitu gani zamani, haijalishi nilishije zamani, haijalishi nilitendaje zamani, ninapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mambo ya zamani yote yanafutwa. Na kufundisha hivi kwa sababu wako watu wameokoka, lakini wanatembea katika hatia siku zote. Sawa? Na shetani anawakumbushia kila siku, kila akipiga hatua moja, shetani anamkumbusha, wewe si ndio uliyezini siku ile pale, wewe si ndio uliyetoa mimba siku ile pale, wewe si ndio uliyetukana pale. Akienda kwenye maombi ana furaha, yaani tukifika zamu ya kusifu anainua mikono, asante Yesu, ana furaha, alafu ghafla wazo linakuja, yaani na wewe mzinzi, na wewe umefurahi, wewe si ndio ulizini. Anaishiwa na nguvu kabisa, anainama na chini, tunashangaa alikuwa amechangamka, furaha yote inaisha. Nini? Amekumbushwa dhambi aliyofanya mwaka juzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema hata imekuwa mtu akizaliwa mara ya pili, mambo ya kwanza yamepita, sasa yamekuwa mapya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Sasa mimi ni kiumbe kipya, sasa wewe ni kiumbe kipya. Mungu anaanza upya na wewe, anaanza kukuhesabia kwa upya. Anasema huyu mwanangu sasa tumeanza mwanzo, mambo ya zamani yote nimeyafuta. Wanadamu wanaendelea kusema tunamjua huyu alikuwa kahaba, ameona aache ukahaba huku duniani akafanyie kanisani, wanasema hivyo, lakini mimi sio kahaba tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wala Mungu hakumbuki tena kwamba mimi niliwahi kuwa kahaba. Ni sawa watu wa Mungu? Hebu nisomee Isaya sura 43 mstari wa 25. Mstari wa 25.
Isaya 43 mstari wa 25, Biblia inasema, mimi naam,
Mimi naam,
mimi ndimi niyafutaye makosa yako
mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitakumbuka dhambi zako.
Aha. Wala sitakumbuka dhambi zako. Mungu anapofuta makosa yangu, namba moja, anafuta kwa ajili yake mwenyewe. Sasa Bwana asifiwe. Kwa ajili yangu mwenyewe, maana yake anaamua ananisamehe, anaamua ananitangaza kwamba kuanzia sasa Makunja uko huru. Alafu akitoa hilo tangazo anasema sitakumbuka tena dhambi zako. Mungu ni tofauti na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni tofauti na nani? Wanadamu wakikusamehe leo, ukakosea tena kesho, anasema unakumbuka jana umekuja kuomba msamaha kwa hiki ulichokosea leo, anakuambia alafu hata jana wewe ulifanya hivi, wewe ndio tabia yako. Wanadamu tuko hivi, sio? Mnajua? Lakini Mungu akitangaza msamaha, Biblia inasema ninakusamehe kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Ndiyo tafsiri ya kusema sasa wewe ni kiumbe kipya, kwa sababu Mungu hana kumbukumbu kama umewahi kuzini. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana kumbukumbu kama umewahi kutoa mimba. Sawa? Mungu hana kumbukumbu kama huyu jamaa amewahi kutapeli mtu mara fulani. Mungu hana hiyo kumbukumbu, lakini shetani anatumia hiyo silaha kuja kukumbusha. Ukitaka kwenda mbele anakukumbusha, hata wewe tapeli na wewe umekuja kwenye maombi. Hey, tunadanganyana haya maombi. Huyo ni shetani anakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Kwa kumbe tunapookoka, tunapokuja kwa Yesu, mambo ya zamani yanafutwa. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Ukijifunza siri hii ukaijua, unatoka kwenye hukumu, unatoka kwenye hatia. Sasa watu wengi leo wanarudi nyuma kurudi kutenda dhambi. Chanzo cha kuvutwa kurudi nyuma kimojawapo ni hatia.
Anajaribu kusimama, anakumbushwa, anaambiwa wewe Mungu hata hakusikiagi, kwa sababu wewe ndio uliyeua mtu siku ile pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini akitangaza msamaha anasahau. Yaani nikija kwa Yesu nikamkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, baada ya hapo Mungu hana kumbukumbu kama nimewahi kuwa tapeli mara fulani. Mungu hana kumbukumbu. Yaani maisha yanaanza upya. Yaani tunaanza safari upya na Mungu. Tunaanza kuhesabiana kutokea hapa. Ya kwanza yameisha, sasa tunaanza upya. Ndio maana sasa tunakufundisha kukulia wokovu ili sasa usiwe unasamehewa, unaenda tena unatenda dhambi, unasamehewa tena, unaenda tena unatenda dhambi, unasamehewa tena. Sasa baadaye inakuwa kama ni mchezo, eh? Si mnajua? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikodemo akamwambia, nawezaje kuzaliwa mara ya pili mtu mzima? Yesu akajibu, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa tukisema kuokoka tunazungumza habari za rohoni, hatuzungumzi habari za mwilini. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vile tunasema kuokoka. Mmoja anasema mimi nimeokoka. Mmoja anamwambia, "Oh, umeokoka wewe, una uhakika gani? Wewe hujawahi kuwaza vibaya wewe? Hujawahi kuzini wewe?" Hakuzini, mimi sijawahi. Toka niokoke sijawahi. Wewe hujawahi kusema uongo wewe? Anakumbuka. Siku ile pale nilisema uongo. Sasa umeokoka nini? Uwe mwasi. Umewahi kukutana na watu? Mungu ni shahidi. Yaani unataka angalau ufunike funike kile ulichoficha. Alafu mtu unayemshuhudia anakukazia macho anasema Mungu ni shahidi. Ukisema tu uongo ufe hapa. Unaonaje? Unaona? Yaani tuko kunashuhudia. Yaani ukidanganya tu hapa, wewe ni mtakatifu hujawahi kukosea. Unadondoka hapa hapa unakufa. Haya, sema vizuri, rudia. Kama ulisema mwanzo hujawahi kukosea sana. Rudia tujiridhishe. Unasemaje? Unajua na sisi ni wanadamu. Kauli imebadilika sasa. Unajua na sisi ni wanadamu, huwa tunakosea. Aha, mnamaanisha nini sasa kusema mmeokoka? Sawa sawa. Bwana asifiwe. Kusema nimeokoka ni kuzaliwa upya. Sawa sawa. Kuzaliwa upya sio utakatifu. Utakatifu ni kipengele kingine kabisa hapa kinafuata. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwani mtoto akizaliwa tu unamwambia una elimu gani wewe? Sema una elimu gani? Watu tunafanya hivyo. Eti ulipozaliwa tu huna hata biashara, tulisema hivyo. Kuzaliwa ni jambo la kwanza, biashara inafuata, kazi inafuata, vitu vingine vinafuatia. Kwanza kuzaliwa. Sasa kwa cha kwanza mtu anakuja kwa Yesu kwanza, anazaliwa katika ufalme wa Mungu. Akishazaliwa katika ufalme, kuishi maisha matakatifu kunafuata tukiwa katika ufalme. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijitahidi kufanya matendo mema kabla hujawahi kumkiri Yesu kwa kinywa chako, unafanana na mtu mmoja anaitwa Kornelio. Matendo ya Mitume sura 10. Mmewahi kumsoma yule jamaa? Nisomee kidogo Matendo ya Mitume sura 10. Mstari wa kwanza, anza pale. Ili tumtafute. Kuna mtu fulani ni mstaarabu, kuna watu fulani ni waungwana, wanaishi maisha ya kistaarabu, alafu wanaamini na wao ni warokole kwa sababu ya maisha gani? Ya ustaarabu. Alafu wanasaidia maskini, wanatoa misaada katika jamii.
Biblia inasema palikuwa na mtu Kaisaria,
Palikuwa na mtu Kaisaria, ndiyo
jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtawa,
sawa, ndiyo mtu mtaua,
mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
ndiyo. Angalia sifa za Kornelio, alikuwa mtaua, alikuwa anamcha Mungu, yeye pamoja na nyumba yake yote. Sawa sawa, sio yeye tu, yeye pamoja na nyumba yake walikuwa wanamcha nani? Mungu.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Alikuwa anawasaidia watu sadaka,
na kumwomba Mungu daima.
alikuwa anaomba siku zote. Kuna warokole hawaombagi siku zote. Huyu Kornelio alikuwa anaomba siku zote, si ni kweli? Endelea.
Akaona katika maono waziwazi
Akaona katika maono waziwazi,
kama saa 9 ya mchana, Malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
ndiyo,
Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Ndiyo.
Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, ni mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake naye akiisha kuondoka.
Rudia, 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 rudia.
Nitarudia. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani.
Ndiyo.
Atakwambia ya kupasayo kutenda.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake. Sala zake na sadaka zake zimefika mbinguni. Alafu Mungu anamtokea anamwambia, nenda kamtafute Petro, atakwambia kupasayo kutenda. Ni yapi mengine yampasayo kutenda? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Tulitarajia ya kwamba malaika amtokee ampongeze ya kwamba sadaka zako, sala zako, maendeleo yako ni mazuri, nimekuja kukutia moyo. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kufundisha kitu gani? Na kufundisha hivi, hatusemi kwamba mtu ameokoka kwa sababu ana matendo mema. Sawa? Wako watu ni wastaarabu tu lakini hawajaokoka bado. Sawa sawa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni, zimekuwa ukumbusho. Sasa mtume mtu Yafa atakwambia kupasayo kutenda. Petro alipofika alisema nini? Matendo 10:38. Alisema nini? Matendo 10:38.
Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti.
Habari za Yesu wa Nazareti. Angalia, huyu anaambiwa na Mungu, nenda kule. Nenda. Mungu hakumwambia Petro nenda kasema habari za Yesu. Alimwambia nenda.